Hii sitaki cheki. Si usikie, Mama Mitchelle utaumia bure, utaumia bure tafadhali. Simple. Ingia kwa pesa yako. It's very simple.
Mpesa kiasi.
Hmm? Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi.
Ah. Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakuja kufuliza, unafuliza, una buy bundles.
Mm.
Unafuliza like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom. Don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, manze, Truektv kama kawaida. Na yeah, kwanza zaidi nasemanga shukran sana kwa kila mtu. Sina mengi ya kusema yani leo. Wacha tu ni introduce ambao wako kwa nyumba hapa. Tusikie ni nini wameitania. For the first time manze, hao wawili wamemeet. Niaje Mama Mitchelle?
Poa.
Maisha inakupeleka aje? At least leo unacheka, uko poa? Si kama last time ulikuwa umechanganyikiwa. Uko poa lakini? Bro man, ni aje?
Fiti fiti.
Uko sawa? Leo umebonda sana ndugu yangu. Sometimes it's good to be happy, you know?
Venye umesema sometimes.
Sometimes. Nakupendeanga hivyo. So, Mama Mitchelle, Mr. Vicky hapa alikuwa ame request. Alikuwa ame request meet at least muongee. Unaona? Hiyo ni kitu aliniambia. Tulikuwa naye na Collins juzi hapa. So sijui exactly. Yeah, nataka tu muongee, sijui nini anataka kuambia. Mr. Vicky, Mr. Mama Mitchelle ndio huyo hapa.
Triza. Yes, I'm calling you Triza. Triza. Hauna sauti ama Triza?
Si useme.
Niseme nini?
Si wewe ndio umeniita hapa.
I'm calling you.
Si umeniita hapa, kwani lazima niitike? Lazima niitike. Sema chenye umefanya umeniitia hapa.
Okay, here's the thing. I've been here for long. We've dragged this issue for so long. I don't know ni wewe unakataa na Mitchelle. I don't know what have you have planned with Collo. I just don't know. Last time we tulikuwa tumeagree we'll meet here for a DNA test. Sasa time imeenda. Eh? I'm just tired of handling this issue. We need to just wrap it up. No. You need to provide Mitchelle. We just do the test tumalizane. Mimi story mmenileta huku ya every time kusumbuana sumbuana you guys, I just don't want that. I need to go back to my life. You understand? So I don't know what you guys are planning. Sijui kabisa. Unasikia?
Unajua unanishangaza sana. Sana kabisa. From nowhere ukitokea kukuja kusema unataka DNA. From nowhere. Hizo miaka zote ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Kwa maisha ya huyo mtoto ulikuwa wapi?
So nitakumaanisha I brought myself to this, ndio? Hmm? Mimi ndo nilijileta. See your friend Luisa broke the news. Sijui mulipishania wapi na Luisa akadecide kukuset up, akaachilia news.
Oh, so ukaamua kumfuata.
So no.
You guys mlikuwa mnanitajataja tu saa yote. Vicky, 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 every time Vicky, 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 Vicky. Sasa honestly,
How sure are you huyo Vicky alikuwa ni wewe?
So you mean you've been having other Vickys too?
Najua mimi sitaki kusumbuana na wewe kwa sababu ya mtoto, kwa sababu haukukuwa hapa hizo miaka zote. Haujui mtoto alikuwa anakula nini, haujui alikuwa anavaa aje, haujui amesoma aje na anaendelea kusoma aje, haujui chochote.
Only because you decided to hide that from me.
Unajua we ungekuwa unajiita kabisa kabisa mwanaume, Ungenitafuta uniulize hiyo siku kilifanyika hivi, ni nini kiliendelea? Uliwahi nitafuta? Uliwahi nitafuta?
Did I know anything about it? Sikuwa najua anything.
Na sasa then mbona sasa ujitokeze ukianza kusema mtoto ni wako, mtoto ni wako? Mbona sasa ujitokeze?
Listen to this woman. I haven't said the kid is mine.
We, usijaribu kuniita woman.
I haven't said the kid is mine.
Usijaribu, usinijaribu.
Okay?
Okay, tukue.
All I want is a test.
We.
Sijasema mtoto ni wangu. Na because your friend broke the news akasema the Mitchelle could be mine, ndio nataka kujua.
Na wacha nikwambie.
Mimi nataka tu kujua ukweli. Unasikia?
Na hiyo ukweli hata ukijua utaifanyia nini?
Hiyo niachie.
Utaifanyia?
Leave that to me.
Utaifanyia watu hiyo ukweli unaitaka sitakwambia.
Leave that to me.
Na fanya vile unataka.
Sio utaniambia. Sio utaniambia. We'll do the test.
Kwani unafikiria mimi niko ready kufanya hiyo test? Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa wapi?
I don't care if you're ready or not. I don't care.
Huyo mtoto mwenyewe sasa unamjua mahali.
I don't really care. Shut up, woman.
Jo, utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini?
Okay.
Hey, mimi unajua sikuogopi.
Hey.
Sikuogopi and I'm ready kwa wewe, kwa kila chochote kile unataka. Lakini hiyo DNA unataka sikupei.
Sijasema unaniogopa. I didn't say you're afraid of me.
Huyo mtoto unashinda ukiongelea kila saa kila saa. Sasa unamjua ako, unajua ako wapi?
It's because you guys have decided to hide her from me.
Na siwezi nikakuonyesha.
Na sitaki kujuana na yeye before the test.
Na siwezi, of course.
Ikitana tu kwamba si wangu, aendelee na life yake. That's my point.
Na sasa mimi nimekuambia hiyo DNA haifanyiki.
Unaona? Because you guys brought me into the picture, nataka tumalize story. Sijui kama unaelewa.
Na wewe nimekuambia hiyo DNA haifanyiki.
Acha kuwa mjinga.
We, ona huyu.
Stop being a fool.
Nimekuambia hiyo DNA haifanyiki. Fanya vile unaona ni mzuri na wewe.
Mama Mitchelle, reason ya kukataa kufanya DNA ni gani?
Mimi mwenyewe niko na reasons zangu.
Kama gani? Ama unaogopa siku asipatikane ni yeye aende na mtoto? Hiyo ndio unaogopa?
Unajua yeye ako na haja na huyu mtoto ambapo hakukuwa hapa hizi miaka zote. Huyu mtoto amelelewa aje?
Okay, yako kuwa.
Because you decided to hide that from me.
Ah, shut up my friend. Hebu nyamaza, ona huyu.
Usininyamazishe.
Unafikia na kuogopa. Ona huyu,
Usininyamazishe, unasikia?
Ah, cheki, cheki.
we, usiniletee,
Usininyamazishe.
Yeah. Sitaki vita. Sitaki vurugu.
Usininyamazishe, unasikia wewe?
Unataka kunichapa?
Ah, cheki.
Unataka kunichapa? Hebu nichape, nichape,
Usininyamazishe.
Hebu ache.
nichape, nichape. Niko area, nichape.
My friend. My friend.
Nichape. Nichape. Ona.
This woman.
We, mimi sikuachi, siwezi nikakuachia nafasi.
Cheki.
Umekuwa hapa hizo miaka zote.
I need the DNA test, okay?
We, hiyo DNA haitafanyika, haitafanyika. Na hivyo ndo nakwambia.
I need the DNA test, okay?
Hiyo DNA haifanyiki.
Okay?
We kwenda huko.
Cheki, cheki.
Ona huyu.
Ah, ah, nini? Ona, Mama Mitchelle, Mama Mitchelle, Mama Mitchelle tafadhali.
Hiyo DNA haifanyiki.
Utajiumiza bure. Kaa chini. Tafadhali.
Sasa yeye anafikia namuogopa.
Kaa.
Mtoto ni wangu na huyo mtoto hakuna vile nitampatia, hata afanye, hata aende wapi aende wapi, huyo mtoto simpei.
Wacha kuwa mjinga. What I say, I want to know is if the Mitchelle is mine.
Na wacha nikwambie, hata kama ni wako sikupei, hata kama ni wako sitakupea.
Mimi nimekwambia nataka mtoto. Nimekwambia nataka mtoto. Nimekwambia nataka mtoto. Nimesema I want to know. From there ndo tutajua kunaenda aje.
Ndio na mimi nimekuambia hata hiyo DNA ikifanyika, huyo mtoto hutampata.
You understand? Sitaki kujua, DNA ifanyike. That's what I want.
Na mimi nimekuambia hiyo DNA ifanyiki.
Wewe kama nani?
Mimi kama mama yake.
Kwa hivyo, ulikuwa unataka tu mtoto upate mtoto alafu
Unajua wewe you are just a sperm donor. Umesikia? You are just a sperm donor.
That says everything. Mitchelle is mine. I donated the sperm.
Sperm donor. Hukumlea, hukumlea, hukukuwa hapo, hukukuwa.
Okay. Mama Mitchelle. Mama Mitchelle, tafadhali, hebu tukae chini.
You see?
Hebu tukae chini.
Case closed.
Tukae chini.
Case closed.
So
Huyo mtoto siwezi mpea hata afanye nini.
nataka kumaanisha mtoto ni wake. So mtoto ni wake.
Anajua aje?
Na si wasema yeye ni sperm donor.
Sperm donor tu. Kuna tofauti ya sperm donor na mtu amelea mtoto.
Hebu kaa chini. Hebu kaa chini.
Wacha nikwambie.
Hebu kaa chini.
Sikia.
Ehe.
Jay. Tuseme for example upatiane mtoto mahali. Ukuje yani after miaka sijui ngapi unakuja kumtaka. Huyu mtoto hata we mwenyewe hakujui. Surely utatengeneza aje hiyo bond kati ya wewe na ule mtoto uliwacha kuanzia akiwa na siku moja kwa tumbo?
But Mr. Vicky, hapa Kazi yake anataka tu kujua kama mtoto ni wake.
Na mimi nimemwambia hiyo ndio kitu sitafanya hiyo.
The same thing Collo was saying. So these guys are together. You understand?
Of course Collo ni mume wangu. So hakuna vile huyu mtoto tumemlea.
Hainihusu.
Ndio maana lazima tunasema neno moja kwa sababu huyu mtoto ni wetu mimi na Collo.
Unaona? So
Hukukuwa kwa hiyo picture.
anasema ni mume wake. So you went out of your relationship, your marriage, you got pregnant yourself from outside, then unapatia huyu jamaa mzigo wako kulelea, si ndio?
Ukikumbuka vizuri sana, hatukuwa tumeoana na Collo. Ukikumbuka vizuri sana.
Na kwa nini huku nitafuta? Why didn't you look for me after umerealize?
Na after ulinipea mimba, we ulitoka ukaenda, ukatoroka na ukaenda kabisa. Ulikuwa una expect mimi ningekutafuta wapi? Ukaenda simu ukazima.
You are an adult. Listen, you are an adult.
Sikia, simu ukazima, hakuna mahali popote pale ningekupata. Ulikuwa una expect ningekupata aje?
Wewe ni mtu mzima. Kwani ni how many men ume sleep nao huku nje na hawajakupatia ball? So how would I know nimekupatia ball? How would I know?
Sasa after uli sleep na mimi, si ulitoka kwa picture ukaenda?
How would I know? Seems like you are tricking me. Uko nataka tu mtoto, si ndio? Mbegu safi. Unaweza fananisha hii sura na Collo?
Tafadhali wewe
Mimi usini point. Don't point me. Hey.
usijaribu tena kujifananisha wewe na Collo wangu.
Hey.
Hakuna hata mahali penye, hakuna popote pale unaweza mfikia wewe.
Mimi hamunihusu.
Kama ni kukuwa mwanaume, wewe mwenyewe si mwanaume kwa sababu hujalea huyo mtoto.
Mimi hamunihusu.
So unaweza jifananisha aje na Collo wangu? Collo amekuwa hapo kwa huyo mtoto hizo miaka zote, amemlea, amempenda kama mtoto wake mwenyewe. Ambapo wewe kitu ulishindwa kufanya tu kitu kidogo, kunitafuta kuniuliza after there nini kuliendanga, kitu kidogo sana.
Mbona nikuulize after there? It was just a hookup. Na wewe like a woman, mwanamke tu mzuri, anajua cycle yake.
Oh.
She knows her days. So hii ni kitu alikuwa amepanga definitely.
Oh.
The way I see it.
So nikuulize, wale wasichana upatanga mimba wakiwa shule, wanakuanga wamepanga kwenda kupata mimba? Wanakuanga wamepanga?
By then unajuanga cycle yako. Once a girl ashaanza kunani, ashabalehe, wanasema ashabalehe. Waswahili wale. Anajuanga cycle yake. Anajua these days I'm safe, these days I'm not. So akiagree alikuwa anajua kitu anafanya definitely.
Nikuulize, anajifanya ameenda shule, hajawahi jua kuna cycle ziuruka.
Plus
Hajawahi jua kitu kama hiyo. Si yeye mwenyewe, si yeye ana ati yeye ni msomi sijui nini English mingi mingi hapa. Hajawahi jua kuna cycles ziuruka zinapitisha. Hujawahi jua kitu kama hiyo?
so alijua cycle zioruka, si ndio? And still
Na zenye zinarukisha hauwezi jua. Wacha nikuelimishe my friend. Hauwezi jua kama ball iliingia ama haikuingia.
you are careless. Unajuanga cycle zioruka.
Sasa mimi ndio unaita careless, ambapo wewe ndio ulikuwa careless. Usingekuja na hizo ma towels zako from nowhere kukuja kuniambia sijui nini nini nini.
I was appealing kumbe.
Haingefanyika.
Anyway, hizo stories za uko past mimi hazinihusu. Mimi nilikuwa naishi life yangu because sikia, just listen, just listen, listen, listen,
Exactly, hazikuhusu. Hata wewe utanisikiza. Hizo umesema hizo stories za past hazikuhusu. That's why hata Mitchelle hakuhusu.
listen. Mimi sitaki kujua stories za sijui huko sijui mlipatana Collo, he was there from day one. I don't care. See, I was there on my own. Mkaamua ukadecide wewe na Collo, you start off, muendelee, si ndio? So nilitokezea wapi hapa katikati? Sikujileta. I didn't bring myself here.
Wacha nikuambie. Na mimi ndio nilikuleta. Mimi ndio nilikuleta. Si huyo mwenye alikuleta huyo ndio ungemtafuta.
You told your friend Luisa about the story, si ndio? Obvious. Haizi kuwa anasema vitu zake.
Huyo, wacha nikwambie, huyo mwenye alikwambia huyo ndio ungemtafuta umuulize.
No.
Huyo kama
You guys are friends. So obviously you told her about this story.
so
Mkapishana mahali akaamua ku break off the news.
na ukamwamini.
So what am I to do? Am I a human being?
Ulimwamini?
I'm a human being.
Okay.
And like she said, I'm a sperm donor. So
Okay, so no,
Kuna tofauti ya sperm donor
I know.
okay.
na kulea mtoto.
Me, what concerns me is the biology. I don't care the fatherhood, whatever, being a dad. That's not, that's crap. That's shit.
Biology hiyo ni yako huko. Hiyo biology ni yako huko na masomo yako huko, mimi sitaki kujua.
Hainihusu. Unasikia?
Lakini kile kenye nataka kukuambia ni huyo mtoto humpati ngo.
So what do you think? Sikia. Sikia. Mimi hainihusu. Sikia nikwambie. What do you think Collo ana feel hata kwenye yako, hata akipretend kwamba anataka familia yake na anajua kuna maybe there is something, maybe Mitchelle si wake, maybe a chance, kuna chance si wake. Unadhani ana feel aje? All those years amekuwa akimshughulikia.
Acha nikwambie.
Alafu a devil of a woman anakuja hapa baadaye breaks na news na break, alafu ndio anapatikana si wa Collo.
I will correct my feces na niziweke pamoja. Hiyo huyo Collo na Mitchelle wangu na Mitchelle wote ni wangu na nitawa collect wote na nirudi pamoja kwa nyumba yangu vile tulikuwa. Wewe na hiyo kizungu yako na hizo macho zako kubwa utapeleka huko.
Usinifanyie hivyo. Hizo kubwa ndio uliziona.
Hata thank God Mitchelle hakuchukua macho kubwa kama zako. Juu sijui angekuwa anaangalia wapi saa hii.
Yeah.
Masikio zinakaa kama za sungura, hata sijui ni nini.
Keep talking. Hujui ni nini? Hujui ni nini?
Sijui ni nini ilinileta kwako.
Huwezi nifanyisha na Collo. Unasikia sura mauzo hii.
Na nimekwambia usijilinganishe na Collo wangu.
That's why you came. That's why you came. That's why you tricked me.
Usijilinganishe na Collo wangu. Na ndio maana nilikuacha na nikaenda kwa Collo wangu.
At least I have some seed growing somewhere. Na unafaa kujua if Mitchelle is mine, hiyo bond, biological bond yes break. There is something atakuwa anakosa kwa Collo.
Na sasa
There is something atakuwa anakosa. Atakuwa mtu mkubwa. Na kuna kitu atakuwa iklik. Atakuwa na feel like something kwa hiyo nyumba.
Na sasa wewe unafikiria atakukujia mahali huko since akiwa mdogo hukuwahi kuwa kwa picture.
Mimi sijasema atanikujia. I didn't say that. I didn't say atanikujia. Na mbona mkadecide kunileta kwa hii picture saa hii?
Wewe si utafute mwenye alikuleta.
Unajua I was nimtafuta nyinyi.
Kwani ni mimi? Ni mimi? Ni mimi? In fact hata mimi sijawahi kufikiria.
Nyondo sikia, nyondo nilipea ball. Nyondo nilala naye hiyo siku.
Sijawahi kufikiria katika maishani mwangu yote.
Haihusu hiyo mimi.
Na huyo mwenye alikutafuta
Issue imenileta hapa ni
Okay.
akakwambia, huyo
Mitchelle.
No.
ndio ungemtafuta umwambie akupatie ukweli.
Mama Mitchelle. Mama Mitchelle, I guess Mr. Victor hapa alikuwa anataka tu kujua kitu moja, kama Mitchelle ni wake, unaona? Na kuna kitu umesema hapa, he is the sperm donor. So
Hiyo story yote sijui, oh you won't take Mitchelle. Mimi sina shida na hiyo. Hiyo na nilisema I said that nita decide after. After tushajua whose child is this, okay? That's what I said.
yeah.
So saa hii we do the test.
So
That's what I want.
hutaki hujaamini hiyo bado amekwambia. You still want the test.
Na wewe pia nimekuambia hiyo test haifanyiki.
We need to prove that.
Okay, reason ya kukataa ni gani basi kama uko sure ni yeye? Ama kuna mwingine bado?
Unajua mimi sikuja hapa nirudi bure. By the time I'm leaving here tutakuwa tumemaliza hii story, unaona?
Ukijisikia unaweza enda.
Tutakuwa tumemaliza tu story, tufunge tu hii maneno.
Ukijisikia unaweza enda, mlango iko wazi.
Hakutakuwa na story ati mtu anaenda na ati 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 kuko hivi kuko no. Tuko tu, we are just done with this whole issue. Because I was on my own. Sasa mimi my things are going down. Vitu zangu zinaenda chini because nimeconcentrate na hii issue.
Kwa sababu ya Mitchelle.
Sisema sababu ya Mitchelle.
Zinaenda chini kwa sababu gani? Hizo miaka zote mbona hazikuwahi enda chini ndio saizi zianze kuenda chini?
Just because you guys brought me to this issue.
Na sasa nani alikwambia ukakubali?
Si focus na vitu zangu.
Usingekubali kuingizwa hapo, maisha yako ingekuwa inaendelea vile ilikuwa inaendelea hapo nyuma.
Okay. As a human being, as a man, nikisikia maybe kuna I have someone who relates to me somewhere na sijui, niko na naweza kuwa na mtoto mahali, I must, lazima nitake kujua, unaona? Hiyo ni lazima nitake kujua. Na nikumbuka we had an affair at some point. So nafaa kutick all the boxes. As a reasonable man, as a reasonable human being, unasikia? So acha kuwa kichwa ngumu.
Okay.
Hiyo kichwa ngumu itakaa tu hivyo hivyo.
Uache kuwa mjinga.
Wacha nikwambie. Mimi siwezi nikakuja nikwambie ati nikupatie mtoto wangu na ambapo najua nikikupatia nyumba yangu itavunjika. Huyo mtoto wangu ndio nguzo ya nyumba yangu. Mimi na Collins na Mitchelle.
Exactly.
Na hakuna vile nitakupea huyo mtoto.
Nimekuuliza swali, what do you think Collo anafikiria sasa kwenye yako, Mitchelle anaweza kuwa si wake?
Na wewe nimekuambia.
Na Kenya amekuwa akiput kwa mtoto hiyo miaka yote. Anaweza kuna mimi najua wanaume.
Na sikia.
Mimi si mwanaume, najua mtu anaweza kuwa na feel aje.
Si wanaume, wewe mwenyewe.
I know. Sikia.
Wewe mwenyewe ndio unajijua.
Najua wanaume wana feeling aje.
Unajijua wewe peke yako. Unajijua wewe peke yako.
Tunakuanga jealous sana. Na akikuwa tu na any string of doubt kwamba Mitchelle si wake, hiyo nyumba unasema unajaribu kujenga haitajengeka. So you need to do this, uprove.
Itajengeka. Mimi mwenyewe nitaitengeneza hadi irudi vile ilikuwa.
Sikia. I'm still talking. Shut up.
Siwezi nyamaza. Unanioda kama nani?
Shut up. Shut up.
Sitanyamaza.
Shut up. Unasikia? Nikiongea unyamaze.
Sitanyamaza. Nimekwambia sitanyamaza. Ona.
Nikiongea unyamaze.
Siwezi.
Unasikia?
Siwezi.
Nikiongea unyamaze.
Siwezi.
Nikiongea unyamaze.
Siwezi.
Unasikia?
Siwezi.
Cheki.
Huyo mtoto unasema ati ndio.
Cheki, hii sitaki, cheki. Si usikie, Mama Mitchelle utaumia bure, utaumia bure, tafadhali acha, cheki. Acha tu. Acha, cheki. Cheki, Vicky. Okay, cheki. Ala, cheki. Cheki, acha.
Acha hii story iishe.
Wewe na unanikalia kama nani? Unanikalia kama nani?
Sawa sawa. We.
This is simple. We are doing the test. We are doing the test.
No way. No way.
We are doing the test.
Hakuna.
The next time nakuja hapa, mkuwe mmejipanga.
Wacha nikwambie.
This crap of a lady, Collo, Mitchelle, they should be here.
Hiyo nini anashinda akisema hapa haitafanyika.
Wote. Wote. Tunadu test. Unasikia?
Hiyo test haifanyiki.
What are you hiding?
Nothing.
What are you hiding? Mbona hutaki test?
Hiyo test haifanyiki.
What are you hiding? Mbona hutaki test?
Hiyo test haifanyiki.
Okay, why?
Mimi kama Mama Mitchelle nimesema.
Kwa nini? So uliambia Luisa story zako.
Niko na
So mlikuwa close sana. Ukamwambia ukweli wa roho.
na wewe uliamua kumsikiza
Ukamwambia ukweli wa roho yako, si ndio? Akaja mkakosana akasema. Si ndio?
na ukadecide kumkubali, kumsikiza.
Lisemwalo lipo.
Wewe ulimsikiza kwa sababu alikuwa girlfriend yako.
Unasikia? Lisemwalo lipo. We broke things off a long time ago.
Na kama aliko
Okay, cheki, ndo tu solve hii maneno.
Na tulikosana naye after tumekuwa na wewe.
Okay.
So
Vicky,
but you guys mkaenda back mkarudiana mkakuwa mabeshte. So you still guys mka reunite your bond. Ukamwambia ukweli wa roho yako, alafu sasa unakuja hapo unaambia ati you don't want the test. What are you hiding?
hiyo DNA haifanyika. Haifanyiki.
Kuna kitu ana hide definitely.
Ni nini unaficha basi? Ni nini ingine unataka juu?
Definitely kuna kitu ana hide.
Nimewaambia aje?
Definitely kuna kitu ana hide.
Nimewaambia aje?
That's the more reason we need to do the test.
Haifanyiki. Na mtoto ni wangu, hamtanilazimisha. Hautanilazimisha.
For information, tuliongea na Collo akaja akakubali. So whatever you say means nothing.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Whatever you say hakuna kitu na doesn't hold any water. Unasikia? So umesema Collo ndio your husband.
Collo ni husband wangu.
Exactly. So mimi anasikiza. Wewe whatever you say doesn't make any sense.
Na wacha nikwambie, mimi ndio nakaa naye kwa nyumba na naweza nikamfanyia, naweza nikamwambia chochote kile na nimbembeleze na hiyo DNA test iishe.
Kwanza for information huko Collo unafahamu hapa. Unaona? Okay, you think sasa anakuamini? Unadhani sasa anakuamini?
Sasa wewe ndiye atakuamini?
Unadhani sitaki aniamini.
Yeye ndiye atamwamini yeye mwenyewe. Yeye ndiye ametoka kusema hapa sasa.